Mawaziri nchini Uganda wameendelea kumkosoa mtoto wa Rais Yoweri Museveni, Jenerali Muhoozi Kainerugaba, baada ya kuonyesha dalili za kutaka kugombea urais wa nchi hiyo. Badala yake wameanza kampeni ya kuhakikisha kwamba Museveni anagombea muhula mwingine madarakani katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2026. Museveni mwenye umri wa miaka 78 ametawala Uganda kwa muda wa miaka 37 tangu mwaka 1986 na kwamba hajasema iwapo atagombea muhula mwingine, lakini kuna shinikizo kutoka kwa mawaziri wake kwamba watahakikisha anaendelea kutawala taifa hilo liliopo mashariki mwa Afrika. Mtoto wa Museveni, Jenerali Muhoozi Kainerugaba mwenye umri wa miaka 48 anapigiwa kampeni na wafuasi wake kuwania urais. Muhoozi amekuwa akikosoa sana chama kinachotawala cha National Resistance Movement NRM kinachoongozwa na baba yake Rais Yoweri Museveni. Naibu wa Rais wa Uganda Jessica Alupo hivi punde amenukuliwa akisema kwamba Rais Museveni atagombea muhula mwingine madarakani katika uchaguzi wa mwaka 2026. Alupo ambaye ni mwanajeshi mstaafu amesema kwamba Museveni ameiweka Uganda kwenye mazingira mazuri sana ya maendeleo na kwamba ndiye mwenye uwezo wa kuleta maendeleo nchini humo. Matamshi ya Alupo yamejiri siku chache baada ya mawaziri wa mambo ya ndani Meja Jenerali Kahinda kujibizana na Muhoozi Kainerugaba kuhusu nia yake ya kugombea urais nchini Uganda. Muhoozi ambaye anajiita kuwa standby generator, yaani nguvu ya umeme mbadala, maana yake kwamba yupo tayari kuchukua uongozi wa Uganda wakati wowote baba yake akiondoka madarakani. Amesema kwamba wakati wa viongozi wa sasa walioko madarakani imelazimika na ni wakati wa kizazi cha Muhoozi. Muhoozi amemtaka kuwa vigogo wa chama cha NRM kuwa ni watu wasio na fikra na mipango kwa nchi na kwamba fikra zao ni za kufanya mambo kwa kushtukiza tu pale yanapotokea bila mpangilio. Muhoozi amekuwa akisema kwamba yeye ndiye aliye na suluhisho kwa matatizo ya watu wa Uganda.